Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 25 mpaka 27. Nataka nifungue hapa, alafu tutasoma Zaburi sura ya 23. Of course tutasoma sura nzima, sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, sura nzima na mistari 6. Kuna mambo kadhaa nataka nianze kufungua hapa kabla hatujaenda kuomba Mungu. Yoeli anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale, anasema na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nachoona ukione hapo, anasema ya kwamba nami nitawarudishia. Lakini ukisoma kwenye tafsiri ya neno anatumia hilo neno nami nitarejesha miaka iliyolio. Na ukienda mstari wa 27, mstari wa 27 anasema mstari wa 26, kuanzia mstari wa 26 anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu yapi? Mambo ya ajabu ya urejesho. Anasema na watu wangu hawatatayari kamwe. Ona mstari wa 27 anasema nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli. Na kumbe urejesho tu huu pia ambao Mungu anaufanya, kuna kitu Mungu anataka tujue. Na ndio maana anasema nanyi mtajua ya kuwa. Kwa hiyo Mungu anaporejesha, it is not in vain. Sio kwamba anafanya tu, kuna kitu anachokitarget. Anasema nanyi mtajua kuwa mimi ni Bwana, mimi ninakaa katikati ya Israeli, ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayari kamwe. Now, ukienda kwenye Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza kabisa, utaanza kuona kuna kitu kingine anatuonyesha. So ukirudi hapa, okay, kwa hiyo kwenye Yoeli anachotuonyesha, anatuonyesha urejesho wa majira. Kwa hiyo neno la kulishika ni mstari ule wa 25 anaposema nami nitarejesha miaka. Kwa hiyo neno la kulishika ni urejesho wa kimajira, nami nitarejesha miaka. Now, kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa kwanza anaenda anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alafu anasema katika malisho ya majani mabichi Bwana hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ona mstari wa 3 anasema huiuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Now, hapo anaposema huiuisha nafsi yangu, tafsiri ya asili ya hilo neno huisha, anatumia neno rejesha. Ukienda kwenye King James Version anatumia neno hilo, anasema he restores my soul, anairejesha nafsi yangu. Kwa hiyo tunaona urejesho wa pili tunaouona, anataja kwa habari ya urejesho wa nafsi. Sijui kama kuna watu wananifuata. Nimekuambia urejesho wa kwanza ni urejesho wa nini? Wa majira. Mungu anarejesha miaka, lakini hapa anasema huiuisha, he restores my soul. Unaona maana yake anairejesha nafsi yangu, huiuisha nafsi yangu, huirejesha nafsi yangu na kuniongoza. Maana yake kumbe nafsi inaweza ya mtu inapokuwa inaanza kuongozwa na Bwana, maana yake imepata urejesho wa kiungu. Na ndio maana anasema anapoiuisha nafsi yangu, cha pili kinachofuatia ni nini? Na kuniongoza katika njia za haki. Na ni vizuri ukaelewa ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya, na moja kati ya vitu ambavyo Mungu anavifanya, Mungu huwa anaongoza watu. Na Mungu anapoongoza watu, moja kati ya goli yake ama kusudi lake kubwa katika kuwaongoza watu ni kuwazuia watu kutokuwa na maanguko yasiyo na sababu. You see, pamoja na kwamba Mungu huwa anarejesha, pamoja na kwamba Mungu huwa anaponya, lakini nataka ujue pia Mungu huwa anazuia. Na muujiza mkubwa utau experience ni Mungu kukuzuia. Na ndio maana Daudi anasema usiache mguu wangu fanyaje usogezwe, kwa sababu ukisogezwa urejesho upo, lakini mpaka urejesho ukatokee hapa katikati inawezekana ukawa umeshasafa mambo mengi ambayo hukutakiwa kusafa. Na ndio maana anasema sasa, anapoiuisha nafsi yangu, Mlengo wake wa kuniuisha ili aniongoze katika njia za haki. Ninakuombea Bwana atakupa neema ya kuongozwa kwa jina la Yesu. Nasema ninakuombea Bwana atakupa neema ya kuongozwa kwa jina la Yesu, ili usiwe mtu wa kujikwaa, ili usiwe mtu wa kuingia shimoni na kutoka. Kuna mahali anaandika, hilo andiko limenitoka, lakini anasema Mungu pia anaweza kuzuia msianguke. Anasema yule ambaye awezaye kuwazuia msianguke. Maana yake yani sio lazima upate ajali ndio Mungu akuokoe na ajali. Mungu anaweza akazuia hiyo ajali. Mungu anaweza akazuia hilo anguko. Kwa hiyo tunaona sasa mambo kadhaa ambayo nimetaka uyaone hapa. Kwa hiyo hapa huiuisha nafsi yangu, huirejesha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Alafu unaona kwa sababu ya mstari wa 3 ndio tunapata assurance ya mstari wa 4. Kwa sababu Bwana amenirejesha nafsi yangu, ndio mstari wa 4 anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Mtu wa Mungu, bonde la uvuli wa mauti ni real, ni halisi, lakini ogopa kupita kwenye bonde la uvuli peke yako. Sijui kama kuna kitu umekiona. Kwa hiyo kumbe kinachompa ujasiri ya kwamba hata nikipita siogopi, sio kwa sababu amepita mwenyewe, kwa sababu tayari nafsi yake imesharejeshwa katika maongozi ya kimungu. Kwa hiyo as long as ninaongozwa na Bwana, nipitisheni popote mnapotaka kunipitisha, ambako mnadhani huwa panawavunja watu, muone kama nitavunjika. Kwa hiyo mstari wa 4 ni wa muhimu sana kwa sababu ya mstari wa 3. Na ndio maana mstari wa 4 umeanza na naam. Sijui kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapa. Okay, kama upo, mimi ni mtu wa Kiswahili nitakusaidia. Mstari wa 3, nataka wote tusome 1 2 3. Mstari wa 3 anasema kitu gani?
Ya nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Kwa ajili ya jina lake. Ndio mstari wa 4 anasemaje? Naam. Na kwa hiyo hiyo naam inakuonyesha kuna kitu juu kimefanyika ambacho kinaamua hichi. Anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Alafu anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii gongo na fimbo nimeshafundisha. Alafu unaona mstari unaofuata anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo anaanza kutaja mambo ya hatari hatari in a very polite way, lakini key point, huyu mtu nafsi yake imerejeshwa. And because of that ninaweza nikala hata mbele ya watesi, because of restoration of my soul. Maana yake kabla ya urejesho, hili ni jambo la hatari, lakini kwa sababu nimerejeshwa nafsi yangu. Na anapoongea kwa habari ya kurejesha nafsi, ni kitu kipana sana ambacho nataka nikufundisha, ambacho kitakusaidia kujua ya kwamba anapoongea kwa habari ya nafsi, anaongea kwa habari ya utu wa ndani. Unajua you can be active nje, lakini mtu wa ndani akawa amenyamaza. Kwa hiyo anapoongea kwa habari ya kurejesha nafsi yangu, kuisha nafsi yangu, maana yake ni kutiwa nguvu tena kwa mtu wa ndani. Kwa sababu Mungu pia anafanya kazi na nini? Na mtu wa ndani. Mungu anafanya kazi na ile hali ya yule mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani anapolala, kuna maelekezo ya kimungu yanaweza yakatoka mtu asiyapate, si kwa sababu Mungu hasemi, ila kwa sababu nafsi yake haijakaa kwenye nafasi ya kusikia. Na ndio sababu utakuja kugundua kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu anatuonyesha mwanadamu aliumbwaje. Anasema akamfanya mwanadamu katika mavumbi ya ardhi, kutuonyesha ya kwamba yule mtu aliyemfanya ilikuwa ni umbo, ule mwili aliutengeneza akaufanya. Alafu anasema akampulizia puani pumzi ya uhai. Na ile neno pumzi ya uhai tunalitafsiri kama roho ya Mungu kuingia ndani ya mtu. Alafu alipompulizia puani pumzi ya uhai, anasema mtu akawa nini? Nafsi hai. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo mtu alikuwa mtu lakini hakuwa nafsi hai. Kwa hiyo alipopuliziwa ndio akawa nafsi hai. Na kwa nini akawa nafsi hai? Maana yake akawa active katika roho. Na ndio maana alipokuwa nafsi hai, Mungu akaanza kuongea na Adamu. Mungu ambaye hana mwili anaongea na mwenye mwili.
Wana communicate kwa namna gani? Kwa mtu wa ndani, kwa sababu ameshakuwa nafsi hai, roho yake na roho ya Mungu zinaweza kuongea, na zikiongea, Adamu sio tu anasikia, anawaza kama Mungu anachowaza. Kwa hiyo kumbe nafsi isiporejeshwa, inapokuwa katika hali ya usingizi, unaweza ukawa unaoperate kwenye ulimwengu huu, lakini unakata frequency za kimungu. Sika kuna mtu ananielewa? Unakata frequency za kimungu. Yaani kuna mambo Mungu anaweza kawa anayasema kwa ajili yako, but you are not sensitive kuyashika yale mambo kwa sababu mtu wako wa ndani amelala. Na ndio maana nakuombea katika jina la Yesu, katika ibada hii, yule mtu wa ndani. Urejesho sio tu urejesho wa vitu, sio tu urejesho wa mambo, sio urejesho tu wa ni urejesho wa mtu wa ndani katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona kuna urejesho wa majira, kuna urejesho wa nafsi, lakini pia kuna urejesho wa vitu. Kwa hiyo Mungu anapofanya hichi kitu tunakiita holistic, anafanya kwenye maeneo yote, anafanya kwenye roho, kwenye nafsi na kwenye mwili wa mtu. Maanake tumeona na kwenye majira Mungu anachokifanya, anaweza kayarejesha muda. Na kwa nini sasa? Ukirudi kwenye Yoeli sura ya 25, nataka tu nikupe utangulizi hapa, sura ya pili mstari wa 25. Yoeli sura ya pili mstari wa 25, utaona anaongea pale, anasema nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa. Now, hili neno natamani ulielewe, ni neno kubwa sana, kwa sababu Mungu anaposema nitawarudishia miaka, maana yake anachojaribu kutuambia kuna vitu huwa havitokei mpaka muda. Kanuni ya muda imezingatiwa. So adui mara nyingi kitu anachokifanya kwenye maisha yetu, mara nyingi anatupotezea muda. Na kwa sababu anatupotezea muda, and guess what? Mungu pia anachokirudisha kwenye maisha ya mtu huwa ni nini? Huwa ni muda. That is very important. Anakurudishia ili upite kwenye njia uliotakiwa kufanyaje? Kupita. Na ndio maana anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa. Miaka. Nilitegemea ningesema nitawarudishia vilivyo liwa. Even though Mungu pia anaweza kurudisha vilivyo, lakini anarudisha miaka ili mtu apite kwenye mchakato wa muda na kupata matokeo yanayotokana ndani ya muda. Sasa utasema, Pastor, Mungu anarejeshaje miaka? Ni vizuri ukaelewa anapoandika kwenye Waebrania sura ya 11 kwa habari ya Sara na Ibrahimu kupata mtoto, anamtaja Ibrahimu kama mfu, mzee aliyefananishwa na mfu, na Sara naye ambaye jambo la kwanza amepitiliza muda wake wa kupokea ujauzito, amepitiliza siku zake za kupokea ujauzito na ni mzee. Lakini unaona malaika wa Bwana anapokuja anatangaza muujiza, anasema hivi, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Maana yake pale muujiza uliofanyika ni majira yamerudishwa. Si kama kuna mtu amenielewa. Kwa sababu pamoja na kwamba huu ni muujiza, lazima mtoto apitie kwenye process ya kawaida. Ili apitie kwenye process ya kawaida, kilichosababisha isitokee process ya kawaida ni nini? Jambo la kwanza ni utasa, jambo la pili ni umri. Kwa hiyo hata Mungu akishughulika na utasa, lazima pia ashughulike na issue ya muda. Kwa hiyo sio lazima kwamba atarudi miaka 18. Sio kwamba atarudi miaka itarudi, atarudi tena atakuwa pia. Atakuwa vile, lakini Mungu Yesu ndo anayeumba. Katika ulimwengu wa roho kuna namna atashughulika kile ambacho kwa muda kiliondoka, kwa sababu yeye ndo aliumba, by the way, kwa muda kitarudi ili kitimize kusudi la Bwana, na kikishatimiza kusudi la Bwana, kama uliendelea kuwa mzee utaendelea kuwa hivyo, lakini kusudi limezaliwa. Si Mungu akamrejeshia mtu majira hapa, nasema si Mungu akamrejeshia mtu muda hapa, Mungu akakurejeshia muda, vile ambavyo vinahitajika kufanyika ndani ya muda vikafanyike kwako katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana amekurejeshea majira. Kama ni wewe sema amen. Na sasa ukisoma Biblia kuna maandiko mengi juu ya urejesho, na hiyo inathibitisha kwamba Mungu ni Mungu wa nini? Wa urejesho. Maandiko mengi yanayotuthibitishia. Lakini jambo la msingi ninalotamani ulione, mpaka mtu anarejeshwa kuna nafasi ameipoteza ama kuna kitu amekipoteza. Kwa hiyo kabla hatujashangilia urejesho, Tushangilie kwa nini mtu alituangalie kwa nini mtu amepoteza nafasi. Ni mambo gani yanaweza kumsababisha mtu apoteze nafasi? Na ndio maana hata Yesu alikuwa akimponya mtu, haishi tu kumponya, anampa na dawa itakayomfanya asirudi tena kwenye ugonjwa. Na ndio maana kuna wengine alikuwa anawaponya, anajua kugundua hili jamaa ugonjwa wake ni dhambi. Ndio ananiambia usitende dhambi tena, lisije kukupata jambo baya kuliko huyu. Ingawa sio watu wote waliokuwa na magonjwa walikuwa na magonjwa ya dhambi. Na ndio maana kuna mtu akamkuta mtu kipofu akasema, je, ni nini kimetokea kwa huyu? Baba yake alifanya dhambi au mama yake? Akasema hapana, sio kwa habari ya baba wala mama, ila huyu ilitakiwa kazi za Mungu zithibitike kupitia yeye. Kwa hiyo kuna mahali watu wanapita ili kazi za Mungu zithibitike, na kuna mahali watu wanapita kwa sababu kuna njia wamejipitisha wenyewe. Sasa mambo yanaweza yakampoteza mtu, mambo yanaweza yakapoteza kibali, yanaweza yakapoteza neema, yanaweza yakapoteza vitu kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza kabisa ni kuto kusimama kwenye nafasi. Kuto kusimama kwenye nafasi. That is number one. Nataka uelewe ya kwamba kuna wakati tunalia urejesho kwa sababu wakati wetu hatukusimama kwenye nafasi zetu. Kuto kusimama kwenye nafasi. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba Mungu anapokupa nafasi, yeye haishi ndani ya muda, lakini wewe unaishi ndani ya muda. Kwa hiyo usipotumia nafasi ndani ya muda, kuna uwezekano wa kuipoteza nafasi, sio kwa sababu ya Mungu, lakini kwa sababu yako. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nimesema Mungu haishi ndani ya muda, ila sisi tuko limited ndani ya muda. Kwa hiyo nafasi yoyote ambayo Mungu anakuamini nayo ina muda wa kutimiza. Na ndio maana wakati Mungu anafanya agano tena na mwanadamu baada ya gharika, kwenye kitabu cha Mwanzo anaandika, nafikiri sura ya 8, anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, wakati wa hari hautakoma, wakati wa kaskazi na kusi havitakoma. Anatutambulisha tena kwenye kanuni ya muda ya kwamba kwa wakati huu tena ambao watu wamerejeshwa kwenye nafasi, kutakuwa na vipindi ambavyo watu watavipita. Yaani lazima ili mtu aone matokeo ya kitu fulani lazima apande mbegu ndio avune. Sasa unaona anachokitambulisha hapa ni kanuni ya muda. Sasa kukaa kwenye nafasi Mungu alizotuweka kunaweza kusababisha tukapoteza zile nafasi ambazo Mungu alitupa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 6. Utaona kuna watu wawili waliwahi kupata nafasi sawa mbele za Mungu, na mmoja akaitumia vizuri, mwingine akaitumia vibaya, na matokeo kuna mtu akapoteza kitu. Na ndio unaona nipeleke kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Anasema hatimaye rudi kuanzia mstari wa 4, thank you. Kuanzia mstari wa 4 anasema Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza na wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, na Bwana akaitakabali sadaka yake. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini, wala sadaka yake Kaini akaghadhabika sana na uso wake ukakunjamana. Sasa turudi mstari wa 3, 1 2 3, kila mmoja soma mstari wa 3, nisaidie kusoma ubaoni, anasema kitu gani?
Ikawa hatimaye akaleta
Come on, 1 2 3, soma kwa sauti.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Na unaona jinsi ambavyo Kaini na hili ni andiko tunalijua wote, Kaini na Abeli wote wana opportunity sawa, yani wote wapo kwenye nafasi sawa Mungu amewaweka, wanatoa, lakini maelezo yao utakuja kuona ni yako tofauti. Anaanza na Kaini, anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo ana describe tu sadaka, alileta mazao ya ardhi. Unaona hii sadaka ya Kaini haina details. Sasa usione sadaka, ona nafasi. Akishasema haina details, kuna mtu anasema leta sadaka yenye details. Ona nafasi. Kwa sababu hawa ni watu wawili wamewekwa kwenye nafasi ipi? Mmoja. Wote wana nafasi ya kumtolea Mungu. Anaanza mstari wa 3, hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Nukta. Na Bwana hakuwa na shida na hicho alichokifanya. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Habili naye akaleta. Sasa utaona Habili sadaka yake inaanza kuwa na details. Yule alileta mazao kwa Bwana.
Kama ingekuwa hivyo, na hapa ilibidi waseme Kaini naye, nani Habili naye akaleta wanyama kwa Bwana. Lakini sasa yeye hakuleta wanyama kwa Bwana. Akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Na sio tu hivyo, na sehemu zilizonona za wanyama. Hawa ni watu wawili tofauti. Manake wote wana nafasi kufanya, lakini kuna mwingine amefanya kwa kumaanisha na kuna mwingine amefanya kwa kutimiza wajibu. Sio kama unanielewa eh? Unaona, anasema na Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, sio kwa sababu Bwana anakula nyama, na sio kwa sababu Bwana alikuwa anataka nyama. Kwa sababu kuna mtu hapa anaweza kutunga fundisho kwamba Bwana anapenda vitu vya nyama, hapendi mazao. Sema haleluya. Sio kama unanielewa. Yaani mtu anaweza ukatoka na ufunuo hapo. Sema kama ambavyo Bwana alitakabali wanyama, hapendi mazao. No, sio issue ya mazao. Ni issue ya moyo nyuma ya kitendo. Asi kama kuna mtu ananielewa hapa angesema amen. La huku labda niongee na huku atasema amen. Ni moyo nyuma ya tendo. Kwa hiyo sio amount, sio kiwango, sio wanyama, sio mabilinganya, sio sungura, ni moyo. Na ndio unaona sasa, unaona kuitakabali sadaka yake. Anasema mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Alafu Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. No! Kaini ulikuwa kwenye same position aliyokuwa nayo Habili. Maana yake na wewe ungeweza kuchagua out of mazao yako, ungechagua kitu bora kumpelekea Mungu bora. Lakini ulichagua chochote. Why? Ulikuwa unatimiza wajibu. Huyu alifanya kwa kupenda, wewe ulifanya kwa kutimiza wajibu. Sasa matokeo yametoka, umekasirika. Kwa hiyo kilichosababisha haya matokeo sio mimi, Mungu. Ndio mstari unaofuata anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari unaofuata anasema kitu gani? Kama ukitenda vyema, kama ukisimama kwenye nafasi, hautapata kibali. Kwa hiyo Mungu anasema, kumbe Mungu anachotufunulia hapa, Kaini hakutenda vyema. Umenipa ndio mazao, lakini umenipa mahindi yale ya mwishoni. Sio kama kuna mtu ananielewa? Yaani kuna namna umekunja. Na ndio huwa nawaambia watu, mtumishi wa Mungu, ukiona unapokuja kutoa sadaka unaficha sana, yani inakuambia kabisa unachokitoa sio wewe. Yaani kuna mtu unajua mpaka anakaza meno. Yaani kwamba msione. Kwa sababu anajua hichi mimi wakiniona nacho. Sio Mungu. Hiyo sio ilizi, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lakini nasema hata mkono wa kushoto usijue. Sasa yani sio hivyo, mkono wa kushoto sio hivyo. Wewe akili yako inajua na ndio maana umekaza meno. Kwa mtu anakuja amekuwa serious kwa kazi. Anakuja anaweka kabisa kwamba naondoka. Maana yake tu hiyo ni saini ya kwanza, ulichokifanya wewe mwenyewe hujakifurahia. Wewe mwenyewe hujakikubali. Yaani wewe mwenyewe unashuhudiwa. Sasa ndio Mungu anamwambia kama ukitenda vyema hautapata kibali. Kwa hiyo kwenye somo langu nataka niseme hivi, kama ukisimama kwenye nafasi hautapata kibali. Alafu anasema usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Alafu Mungu anamwambia lakini inakupasa uishinde. Kwa hiyo Mungu alikuwa hana bifu na Kaini mpaka hapo, alikuwa hana ugomvi naye, ila tu anamwambia unachokasirika sio mimi wala sio ndugu yako, ni wewe. So kuna wakati tunaposikia ya kwamba Mungu anataka kuturejesha, kuna vitu tunaviona alafu tunaona ya kwamba yes, nitarejeshwa kwa sababu kuna watu waliwahi kunisababisha nikawa nilipo. Lakini leo nataka nikwambie moja kati ya kitu ambacho kinaanza kuwatoa watu kwenye nafasi sio watu, ni wao wenyewe, ni sisi wenyewe. Kwa sababu ukishatangaza kwamba leo tunakwenda kuomba maombi ya urejesho, mtu anamuona mtu, yani kwa kweli alichonifanyia kilikuwa ni kigumu sasa na no. Inawezekana ulichojifanyia mwenyewe kilikuwa na kuombea.
Mungu akakupe neema ya kurejea hata kwenye makosa ya kwako binafsi, mahali ambapo ni wewe ulizingua na unajua ni wewe, katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu, ninapokea neema ya kurejeshwa kwenye makosa yangu binafsi. Sema kama mtu unayeamini, sema kwa jina la Yesu, napokea neema ya kurejeshwa kwenye makosa yangu binafsi katika jina la Yesu.
Ya kurejeshwa kwenye makosa yangu Katika jina la Yesu.
Jambo la pili kinachomtoa mtu kwenye nafasi ni kiburi na kutokutii. Now, sasa kiburi na kutokutii sio jambo moja. Kiburi na kutokutii sio jambo moja. Amen. Even though vinafanana kama ni jambo moja. Now, kuna kiburi ni ile level ya kwanza ya kukataa kabisa. Kutokutii inaweza ikawa pia ni utii nusu. Na ndio maana wakati Mungu anaongea kwa habari ya Sauli kwenda kupigana vita na akishinda auwe kila anachotakiwa kuua, lakini Sauli alipofika kule akaviona vitu akavibakiza ili akatoe sadaka. Mungu aliikataa sadaka kwa sababu ni sadaka ambayo haina utii ndani yake. Na ndio maana wakati yeye anaenda anampelekea ile sadaka, neno nabii alilolisema kwa Sauli akamwambia, je, kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu, kuliko sadaka. Maana yake, kwa hiyo Mungu anachokiangalia hata kwenye sadaka sio sadaka, anachokiangalia ni utii nyuma ya kile unachokifanya. Ni utii nyuma ya kile unachokifanya. Kwa hiyo unaona hapo anasema hapo Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Kwa hiyo unaona kinachofanya kumbe sadaka ya mtu, dhabihu za mtu, ibada ya mtu inapokelewa ni utii. Sasa utii usipokuwepo unaweza kumtoa pia mtu kwenye nafasi. Ndio maana anaandika anasema, Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema nini? Wanyenyekevu. Maana yake mtu wa Mungu ukishapingwa na Mungu, wewe nani atakutetea? Na ndio maana kuna wakati pia hata kabla hujadili na watu, muombe Mungu akupe jicho vizuri. Unaweza kuwa unadili na watu ambao wako kwenye shule ya Mungu. Sio kila mtu anatakiwa kusaidiwa. Kuna mtu mwingine kwenye shule ya Mungu inabidi amalizane na Mungu. Mungu atengeneze moyo. Sasa wewe ingilia katikati pale. Yatakukuta ya kukuta, sababu watu hawana shukrani. Ni watu hawana jicho. Yaani achana na shukrani, wewe ukujua ufanye nini saa ngapi kwa nani. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo la kufanya unayotakiwa kufanya na kutokufanya usiotakiwa kufanya. Kwa hiyo unaona anatuonyesha utii pia unaweza ukamtoa mtu kwenye nafasi. Lakini jambo la tatu kwa haraka nitaka tu nikuonyeshe hapa ni kutojali, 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 careless life. Nasikia hata wokovu anaandika anasema tutapataje kupona tusipofanyaje? Tusipojali. Maana wokovu una uponyaji ndani yake, lakini uponyaji umeandamanishwa ama umefungamanishwa na kujali. Na anaposema kujali maana yake yani una, sijui nitumie neno gani, mnanielewa kujali, mnanielewa eh? Kujali. Come on, mnanielewa? Okay, mfano mwepesi wa kujali. Kuna kipindi ukiwa uko broke, sema amina, unajali kila hela inayopita kwenye mikono yako, is it? Mpaka nguo zinapoenda kufuliwa unakagua. Huko ndio kujali. Yaani unapukuta mpaka nguo, yani kwamba hela zinataga kwenye nguo, yani umeshachukua kabisa alafu unaikunguta. Huko ni kujali. Lakini ukianza kuvishikashika ndio unaanza kwambia tulikuwa tunafua tukaikuta. Manake pale kuna kujali kumepungua kwa sababu kuna mpenyo umeonekana. So kutokujali pia kuna nafasi Mungu anatuweka and we take those position for granted. Mungu anaweza akakupa sauti juu ya watu na usijali. Mungu anaweza akakupa jukumu na usijali. Yaani kutokujali ni kama Samsoni ambavyo alikuwa ana miguvu ya kubeba mageti ya shaba, alafu hakujali kilichokuwa kinampa ile nguvu, akaenda akalala. Asubuhi amenyolewa, hajajua kama amenyolewa. Hiyo inakuonyesha alifika kwenye level ya mazoea. Asante Roho Mtakatifu, level ya mazoea ya kutokujali. Kwa Kujali neno zuri ni nini? Ni mazoea. Biblia inasema Samsoni wakati sasa anaamshwa Wafilisti anasema nitaamka kama siku nyingine. Maana yake Samsoni hata kujikagua alikuwa hajikagui. To show you, na naposema kujikagua maana yake hata tu ile fellowship na mwenye nguvu aliyempa alikuwa haifanyi. Ya kwamba mwanangu mimi nikishika mic hii mimi nitahubiri tu. Huko ni kutokujali. Yaani unasema yani unajua mimi hata nikiamka yani mimi mkinipa yani haijalishi mazingira hata mkinipa nitaimba tu. Huko ni kutokujali. Kujali ni kujua ya kwamba kinachokuvuta kwenye mioyo ya watu sio sauti yako. Kinachokuvuta kwenye mioyo ya watu sio mahubiri yako. Kinachokuvuta kwenye mioyo ya watu kuna nguvu iko nyuma yako, na ile nguvu ndio ambayo huwa ina attract watu kuona unachokifanya. Kwa hiyo kujali ni kuwa na mahusiano na kutunza agano na yule aliyekupa hiyo nguvu. Mungu akupe kujali katika jina la Yesu. Kwa unaona Samson anasema nitainuka kama siku nyingine, kumbe ajui hii sio siku nyingine. Anaenda ndio akapigwa, of course akaja akapigwa, akashikwa, akang'olewa macho. Of course nywele zilirudi, lakini zilirudi akiwa hana macho. Na ndio maana mission ya mwisho japokuwa ilikuwa ni kubwa, lakini ilikuwa ni suicide mission. Why? Kwa sababu nguvu anazo lakini hana vision. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo tunaona ameingia mahali pagumu, japokuwa amerejeshwa, lakini kitu cha msingi vision imetoka. Kwa hiyo anazo nguvu lakini hana direction. Kwa hiyo kitu pekee anaamua bora nife nao, wakati hizo nguvu angeweza kuzitumia kwa ajili ya ukombozi wa vizazi vingine mbele. Si Mungu akupe neema usife nao, uishi. Mungu akupe neema utakaporejeshewa, usirejeshewe tu nguvu, lakini urejeshewe pia sight, urejeshewe vision, urejeshewe macho, urejeshewe hatua katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. So the guy is restored, very powerful but blind. Na ndio tunatembea na watu ambao they are powerful yet blind. Wana nguvu lakini hawana vision, hawana mission, hawana wanakoenda, na ndio maana wana abuse zile nguvu walizonazo. Mungu akakupe neema katika jina la Yesu Kristo. Urejesho wako ukawa ni urejesho kamili. Mungu akakupe nguvu, lakini pia akakurejeshe na katika macho yako na katika uono wako na katika vision yako katika jina la Yesu. Kama ni wewe ungempa Bwana Yesu makofi ya utukufu, glory. Kama ni wewe ungempa Bwana makofi ya utukufu katika jina la mamlaka la Yesu. Now sasa nishike moyo wangu, naanza hapa. Kutolewa kwenye nafasi. Mtu anapokuwa ametoka kwenye nafasi, huwa kuna kitu kikubwa kinazaliwa ndani ya mtu, na hasa kama mtu alikuwa anajua hiyo nafasi Mungu aliyompa inafanya kitu gani, huwa yanazaliwa maumivu. Yale maumivu yakidevelop yanazaa kitu kinaitwa uchungu, bitterness. Na hii ndio nataka tushughulikie leo. Yanazaa kitu kinaitwa uchungu. Now, sijajua kama umewahi kupoteza nafasi, lakini mimi nasimama hapa mbele kama mtu aliyewahi kupoteza nafasi na Mungu akamre. I know. Umewahi kukaa mahali ambapo wewe ndio wewe, alafu ghafla wewe haui wewe, alafu sio kwa sababu season yako. Unajua kuna kupoteza nafasi na kuna kuexit kwa sababu season imeisha. Hivi ni vitu, yani season yako inapoishi kunakuwa kuna neema ya kuishi, lakini unapopoteza nafasi, yani maana yake you were supposed kuwa mahali lakini umekuwa replaced. Yani watu wa Mungu, Sauli hakustaafu. Watu wachache sana wamenielewa. Sauli hakustaafu, aliyestaafu ni Daudi. Na ndio maana tofauti ya Daudi na Sauli, Matendo ya Mitume nasema na Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake akalala. Manake walioinuka baada ya Daudi, Daudi asingewaonea wivu kwa sababu amemaliza kazi yake. Lakini Sauli kila akimwangalia Daudi anaiona nafasi yake, haoni, kwa sababu anajua mi bado nina vitu sijamaliza, huyu dogo anatokea wapi? Kinachozaliwa kutokea hapo huwa ni maumivu, na maumivu yanazaa Kitu kikubwa ambacho kinaitwa uchungu, ambacho watu wengi waliopoteza nafasi wanaishi ndani ya uchungu. Na uchungu, mtu wa Mungu, ni kitu kinajificha ndani, huwezi ukakiona. Na ndio maana Biblia inaita shina la uchungu. Sio unaelewa maana ya shina? Shina ni kitu kisichoonekana. Shina ni kitu kilichoota mizizi. Kwa hiyo maumivu yale yasiyopona ya mambo yaliyokutokea, vitu ulivyofanyiwa, yanapoendelea yanajisimika chini, yanazaa kitu kinaitwa shina. Angalia kwenye kitabu cha Waebrania. Nataka uone andiko hili, alafu Roho Mtakatifu atakusaidia sana. Nataka uone anaandika kutokea hapo kuna eneo ambalo nataka ulione. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15 anaandika, anasema Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Tukirudi kuanzia mstari wa 13, nisomee pale 13, hebu nisomee 13. Anasema 14, nisomee 14. Yes, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na hapa anaanza kutuonyesha ya kwamba kumbe uchungu unaanzaga mbali, unaanzaga na maumivu, na maumivu ni kutokuwa na amani na watu. Na asante Yesu hajasema watu wawe na amani na wewe, ila amesema wewe uwe na amani na watu. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Come on, sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa sababu kuna mtu anasema unajua pastor, mimi sinaga shida na mtu. Ah, sawa. Wewe unatakiwa kutokuwa na shida na mtu. Wao kama wana shida na wewe, let them be, wewe sio wao. Kwa hiyo hii sio kwa habari ya mtu na mtu, ni kwa habari ya wewe. Na wanasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Alafu mstari wa 5 anasema kitu gani? Mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu. Neno linalotaka ulishike ni nini? Ni shina la uchungu. Maana uchungu ni kitu kilichojiweka ndani, kilichojiweka ndani, kikaweka shina, kikaweka matokeo. Anasema shina la uchungu lisije kuchipuka na kuwasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa ajili ya hiyo. Na sasa nataka uelewe kitu ambacho kitakusaidia sana. Uchungu una sababu nyingi, na sababu nyingi za uchungu kwenye maisha yetu ni genuine. Hapa nianze kusema, si ndivyo? Sababu nyingi ni genuine. Sasa mmoja kati ya mtego wa adui, anakuweka kuwa victim wa kujionea huruma. Yaani kwamba unajua pastor, ungefanyiwa nilichofanyiwa mimi we pastor. Kwa hiyo it is true, umeshafanyiwa na ndio uko hapa. Mtego mkubwa huwa ni kuendelea kubaki na kile shetani anachokifanya. Huwa anatupa sababu nzuri kwa nini tunatakiwa kuwa na uchungu. Sio kama unanielewe? Kwa hiyo na ndio maana mtu wa Mungu wenye uchungu wengi ni walokole. Kwa sababu unajua hiyo midude ya kule nje si imezoea jino kwa jino. Yaani kwa kweli ilishajirudishia likapona. Wewe samee 7 mara 70 wewe. Kwa sababu wewe. Yaani umesamee lakini hatasahau. Umekaa nalo. So you have a very good reason to be bitter. Kwa sababu kuna mazingira umepita, ukiangalia unasema mimi sikutakiwa kupita hapa, sikutakiwa kupitishwa hapa, haikutakiwa kuwa hivi kwangu. Kwa hiyo yale mazingira ambayo yamekupitisha yanaanza kukupa sababu nzuri ya kuwa vile, na shetani anaanza kukuhubiria, anakuaminisha ya kwamba huyo aliyekutendea unapomwachilia ni kama unamfaidisha yeye. Kwa hiyo unanasa kwenye huu mtego, yani unaona kama atanzoea. Kwa hiyo kumbe haumfaidishi yeye. Unachokifanya unaitesa nafsi yako. Kwa sababu uchungu ni sumu inayomkula mtu taratibu. Yani na bahati mbaya mambo jinsi yalivyo, kuna mtu linakukwaza, alafu lenyewe linadhani ndio umelikwaza. Sema haleluya. Alafu baadaye linagundua kumbe hapo tatizo ni mimi. Linaenda linatubu kimya kimya, na Mungu analisamehe. Na Mungu kwenye silabasi yake akisamehe anasahau. Unabaki wewe. Wewe umemshikilia mjomba. So you mean wewe kufanyiwa child abuse.
Child abuse, na sasa hivi una watoto watatu, unaongea mambo ya child abuse. Mimi niliwahi kunyanyaswa kisaikolojia, na wewe umesimuliwa na aliyekunyanyasa kisaikolojia lilishaokoka. Na unalikuta kanisani linaimbisha tembea tembea baba tembea tuku, wewe unabaki huko atembee wapi? Wewe mwenzio alishamalizana hapo, hiyo ngoma ya kwako wewe. Sio kama mmeona huu mtego watoto wa Mungu? Sio kama Yesu si akakunasue kwenye huo mtego katika jina la Yesu Kristo. Yaani jamaa limeshamaliza. Na inawezekana pia aliyekusababisha uchungu ni Pastor Fred. Si unajua kuna watu waga wanajipa uchungu kwa majina ya watu. Unajua kuna kukwazwa na kujikwaza. Unajikwaza alafu unampa mtu jina kwamba aliyenikwaza ni yule, lakini kimsingi alafu pia kuna kukwazwa kweli. Alafu aliyekukwazwa yeye alishamaliza, yani shamaliza. Alafu haya majitu yanayochokonoaga watu yanajua haraka linarudi, yani linamaliza, lina amani, linatembea, linacheka, yoyo linacheka tu kabisa, likakuta linapunga. Wewe hujui ulichonifanyia. Na mtego ni huu. Adui anakupa sababu nzuri kwa nini ukae ulipokaa na kwa nini unatakiwa kuendelea kufeel unachofeel. Kumbe anachokifanya anakupitisha kwenye hatua ambazo zinaendelea kuua mtu wa ndani, zinaendelea kuua mtu wa ndani, zinaendelea kuua mtu wa ndani, zinakufanya unakuwa bitter. Na ndio sababu watu ambao hawajapona uchungu ni watu ambao hata wakirejeshwa hawarejesheki. Leo nitakuonyesha maandiko ya haya mambo nayokuambia. Hawarejesheki. Yaani mtu ambaye hajapona uchungu anaweza akafika kwa watu genuine na akaishi nao kama mashetani. Why? Ana historia ya nyuma. Na ndio maana Mungu akusaidie kufuta vitu ambavyo viliwahi kufanyika kwako, na usiwadefine watu na mambo ya vitu vilivyowahi kufanyika. Ujue tu Mungu anao watu wazuri kwa ajili yako. Nisaidie kumhubiria huyo jirani, mwambie Mungu anao watu wazuri kwa ajili yako. God has people. Mungu bado anao watu. Come on. Yani mwambie tu Mungu mbona anao. Wewe tu mwanangu ulikutana na ninja, lakini pia malaika wapo. Mungu anao watu wazuri. Mungu anao watu wazuri kwa ajili yako. Mungu anao watu. Usipojiangalia wewe ndio utakuwa mbaya kwa watu wazuri. Kwa sababu gani? You are bitter. Sasa nimekuonyesha mtego wa adui ni kukupa sababu nzuri ya kuendelea kuwa bitter, nikupa sababu nzuri ya kuendelea kufanya kuwa na uchungu. Sasa mtego huu unapofika kwenye maisha ya mtu, asante Roho Mtakatifu, unamsababisha huyu mtu anakaa kwenye mahali ambapo hata Mungu anapotaka kufanya urejesho, urejesho hautokei. Na ndio maana neno la Mungu la urejesho ni halisi, lakini watoto wa Mungu wengi hawajakutana na neno la urejesho. Kwa sababu gani? Kuna kikwazo ambacho kimesimama kati yake na muujiza. Kuna kikwazo kimesimama kati yake na kitu kilichoko mbele yake kinaitwa uchungu. Yaani wewe aliyekuharibia maisha ni yule. Mungu hawezi akaruhusu tena mtoto wake mwingine aje kwenye maisha yako na wewe ukamharibie kwa sababu ya yule aliyekuharibia. Ngoma hiyo itagoma, itaganda hapo. Nasema pastor, unajua mimi sioni mpenyo. Shida sio mpenyo. Upenyo ukamwambukiza nani? Matatizo yako. Yaani wewe hutakiwi kupenya, unatakiwa ukae hapo hapo, sio kaambukiza tena mtoto wa Yesu kule tena wa pili. Na yeye akaenda akaharibu mtu mwingine kule. Kwa hiyo kuna kitu natamani ukione. Kuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya mpaka moyo wa mtu umefunguka na umepona kutoka kwenye uchungu. Na ndio maana kitu ambacho nataka tukamuombe Yesu leo, afanye urejesho wa mioyo, urejesho wa nafsi, urejesho wa utu wa ndani. Yaani ifike wakati tupone na pasti zetu katika jina la Yesu. Na unajua namna ya kukuonyesha kwamba una uchungu, una kidonda cha muda mrefu kisipopona. Sasa umewahi kufanyiwa kitu na mtu. Sasa hapa lazima tu nitatumia watu. Yani, kwa hiyo lazima tu nitatumia watu haya mambo, sababu mbwa hawezi akakuletea uchungu. Sema haleluya. Ni lazima ni mtu. Sio kama unanielewa eh? Kuna wakati unadhani umepona, Kumbe uko mbali na tukio. Umewahi kudhani umeshamalizana na mtu, alafu siku unayokutana naye moyo unataka nani, moyo unataka kudundia hapa, unataka kudaka moyo, unaona moyo unatokea, lakini wewe ulisema mimi nimeshaendelea maisha yangu, mimi nimeshamaliza, mimi nimesha move on. Alafu kiumbe kuna siku unakutana nacho tu, hichi hapa kimetokea tu ghafla, hujajua yeye amekuja ibadani, hajui hata unasali hapa, ana tukio lako moja unalikumbuka. Saa ya sadaka anatokea mzee, anaenda pale kama malaika wa zamu, anaenda anakunja na mikono, anafanya hivi, anarudi. Ukimwona tu kuna kitu kinatifuka ndani yako. Ukupona, ulisahau. Ulisahau. Kwa hiyo umegundua watu wengi tumesahau, na watu wengi tuko mbali na maumivu, lakini hatujapona na maumivu, ila tuko mbali na. Lakini Mungu, mmoja kati ya kitu ambacho anakifanya huwa anarejesha, anasema huwaganga waliovunjika moyo. Maana yake lazima ifike wakati ukubali ya kwamba Bwana Yesu, hii ngoma mimi sijapona, nirejeshe hii, kumbe sikuchomoka, nirejeshe katika jina la mamlaka la Yesu. Kwa Mungu, mimi niliwahi kupita kwenye uchungu, sema haleluya. Yani ilifika wakati sio lazima nikutane na mtu, nikikutana na, yani na kitu kinachofanania, yani na kitu kinachonikumbusha watu. Umewahi kupita mahali ukiliona jengo unageuka hivi? Sio kama unanielewa. Kuna mlinzi mmoja kwetu tulikotoka, unafahamu yale makanisa Roman Catholic, msalaba unakuwa juu. Sasa yule ndo alipewa kazi ya kuweka msalaba pale. Katika kuweka sio mashine zikafanya akaanguka. Bahati nzuri hakufa. Lakini yule ndugu, maisha yetu sisi tunakuwa, akiuona msalaba popote anageuka. Yaani msalaba popote, yani chochote kinachoitwa msalaba akikutana nacho, hata kama akiuona msalaba hivi, yani lazima tu kuna kitu ndani atageuka. Sisi tunaimba asili ya mema kwake yeye. Kuna kitu ulifanya. Kwa sababu kuna memory ilibaki kwenye ufahamu wake. Sasa watu wengi tumesahau na tunadhani tumepona. Tumepotezea na tunadhani tumepona. Tumeviacha viende na tunadhani tumepona. Sasa mtego huu, kuna hatua mtu apigi mpaka apone, sio mpaka asahau. Kitabu cha Mwanzo sura 24 nataka nikuonyeshe hapo, alafu tukaombe Mungu. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Na ndio maana nataka tu mwambie Bwana Yesu, gusa moyo wangu leo. Kitabu cha Mwanzo sura 24. Hebu kuangalia kuanzia mstari sura 27, sorry. Sura 27 kuanzia ule mstari wa 30. Nataka tuangalie, maybe tuangalie kutokea hapo. Kuna jambo ambalo nataka nikuonyeshe. Na hii haijalishi umefanya wewe, umefanyiwa na mwingine, ilikuwa hivyo au haikuwa hivyo. Mwanzo sura 27 kuanzia mstari wa 30. Turudi kuanzia mstari wa 25. Thank you, Holy Spirit. Leo nataka tu focus na kuponywa maumivu ya ndani. I am the Lord that healeth thee. Wewe ni Bwana ponyaji. Unalituma neno lako. Hutuma neno lako nipone. Wewe ni Bwana.
Ponyaji.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana
Ponya.
ponyaji.
Ulituma neno lako
Nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Utaona anasema kuanzia mstari wa 25 pale. Nirudishe kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Kuanzia mstari wa 5 anasema, hem turudi kuanzia mstari wa 5. Oho.
Anasema verse number 5, anasema na Rebeka aliposikia Isaka aliposema na Esau mwanae, basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayale. Mstari unaofuata 1 2 3, soma. Anasema kitu gani?
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena,
Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Na mimi napenda watu wa zamani wanavyokufa. Napenda watu wa zamani wanavyokufa. Na nafikiri ndio namna nzuri ya mtu wa Mungu kuondoka hii. Yaani mtu mpaka anasema yani nile nikubariki, yani nimalize, yani maana yake nakuonyesha huyu atoroki. Sema haleluya. No, kuna kitu lazima tukirejee katika jina la Yesu Kristo. Anasema kabla ya kufa kwangu. Yani maana yake pia hata msiba usizani utakuwa msiba huo. Kwa tusiongelee hiyo. Hapa tutamalizia siku nyingine. Anasema mstari unaofuata. Anasema kitu gani? Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Mstari anasema enenda kutindini ukanitwalie mwanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo, kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Ona mstari unaofuata, anasema Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta laana juu yangu wala si mbaraka. Lakini ona, mamaye akamwambia laana yako. Si Mungu atupe hawa kina mama katika jina la Yesu. Lakini huyu mama anaposema laana yako hiyo juu yangu, huyu mama kuna kitu anakijua, baba hakijui, Yakobo hakijui, Esau hakijui. Kina mama oye. Kaa vizuri na kina mama. Huyu mama kumbuka anadesa toka day one. Toka watoto wakiwa mimba anajua ya kwamba mdogo ndio atamtawala mkubwa. Kwa hiyo ilikuwaje? Tutaongea siku nyingine. Adanganya, lakini baraka ilikubali. Mungu sio. Twende mstari unaofuata, mstari wa 14 anasema kitu gani? Mstari wa 14 anasema, mstari wa 14 anasema akaenda akatoa akamletea mamaye chakula, akafanya chakula kitamu namna ile aipendayo babake. Manake mama ndo anajua namna ile aipendayo babake. Anasema kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani kwake, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi mwake katika ulaini wa shingo yake. Anasema naye akampa Yakobo mwanawe mikononi hicho chakula kitamu na alete aliyofanya. Mstari unaofuata nataka uone, akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Baba yake akasema mimi hapa. Akasema u nani wewe mwanangu? Kumbuka hapa, na ndio maana Mungu siku anapotaka kumbadilisha Yakobo tena alimuuliza tena, jina lako nani? Maana mara ya kwanza aliulizwa wewe ni nani, akatamka identity nyingine. Jina sio kiitikio, jina ni identity. Na ndio maana siku anayokuja kutolewa hiyo laana, kutolewa kwenye hicho kifungo, aliulizwa tena, kama ambavyo Yesu alikanwa na Petro mara tatu, simjui mtu huyu. Yesu ilibidi tena mara tatu amuulize, brother, unanipenda kuliko hawa? Sasa kiongozi mimi pamoja. Yesu akasema huyu hajaelewa. Maana hata siku ile nikwambia mimi naenda kufa, ukasema Bwana mimi nitakufa na wewe, na ukanikataa. Kamuuliza mara ya pili, unanipenda kuliko hawa? Sema Bwana wewe unajua. Akamuuliza mara ya tatu, unanipenda? Biblia inasema akajisikia vibaya kwa vile alivyomuuliza mara tatu. Kwa nini alijisikia vibaya? Kuna kitu alikumbuka. Akamwambia kama unanipenda sasa, from now lisha kondoo zangu. Kwa hiyo huku ameulizwa unani wewe mwanangu? Mstari wa 10 anasema Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau. Sasa usione anajitambulisha Esau, Yakobo. Nimekwambia jina katika ulimwengu wa roho sio kiitikio. Jina ni kusudi. Jina ni unabii uliomtangulia mtu mbele. Na ndio maana kule 32 anaulizwa tena, jina lako nani? Ili tujue akili imekurudi, utasema tena wewe Esau, au utajikataa pia wewe sio Yakobo, kwa sababu Yakobo maana yake ni mdanganyifu.
Yakobo ni mtu anayepata vitu kwa mbinu. Sasa kuna mtu ulipewa jina la Yakobo kwa sababu liko kwenye Biblia. Hatuna cha kufanya. Hatuna cha kufanya mpaka hapa. Tusome tu mstari unaofuata. Bora hata ungeitwa Nebukadnezar. Umeona, anasema Isaka akamuuliza mwanawe, okay, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Usiogope, usiogope. Upo katika agano bora kuliko agano lililopita. Kwa hiyo you are good. You are good Yakobo. Hapa kuna mtu akisema, pastor, nataka kuja kufanya ibada kubadilisha jina. Umepata upesi namna hii mwanangu. Akasema kwa sababu Bwana Mungu, haya watoto hawa. Yakobo huyo anampanga mzee, anajua namna ya kuishi na mzee. Huwezi ukanielewa kama sio mtoto wa mchungaji hapa. Anasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Najua hii ndio lugha baba anaielewa. Anasema Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba ndio wewe na Esau mwanangu. Anasema mstari unaofuata, anasema basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau. Kwa mara ya pili kina mama oye. Hii triki ya mikono ni ya nani? Kumbuka mama alisema nitamwandalia babako chakula kwa namna ile aipendaye. Maana yake mama anajua vingi. Lakini wala hakumtambua kwa namna ya mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. 1, 2, 3, tusome wote mstari unaofuata.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi.
Kumbuka amethibitisha kwa mara ya pili. Mzee kuna kitu kinamwambia something is wrong, ila vision. Akamuuliza akasema mimi ndimi. Mstari unaofuata akasema, aha, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Now nisikilizeni watu wote, everybody look at me. Kwenye baraka nisikilizeni, kuna baraka ya jumla na kuna baraka ya sababu. Kama Mungu amekusaidia una wazazi walio hai, kuna baraka ya wazazi ya jumla, lakini kuna baraka huwa haitoki kwenye moyo mpaka mtu amekula mawindo ya mtu, moyo wake umefurahi. Najua nimefundisha kitu kigumu sana, nakwambia ukweli. Kuna baraka inatoka ya jumla, lakini kuna baraka kina baba wanaachiliaga, whether spiritually or physically. Moyo unapokuwa umefunguka, na sio tu lazima iwe mawindo, lakini unapokuwa na access ya kuweza kufungua moyo wa baba, kuna kitu anaweza akakitamka kinatoka kwenye baraka ya ubaba ya kawaida kinaenda kwenye baraka ya moyo uliofurahi. Mungu akakupe katika jina la mamlaka la Yesu kupokea baraka ya moyo uliofurahi. Kama ni kwa wazazi wako, Mungu akakupe hiyo neema. Kama ni kwa walezi wako, Mungu akakupe hiyo neema. Kwa watu Mungu aliyokuzungushia, Mungu akakupe hiyo neema ya kujua password za kufungua mioyo ya watu waliobeba baraka zako. Anasema ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye, akala akashiba, akamletea mvinyo akanywa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Oh, alilolibariki Bwana. Anasema kitu gani? Anasema mstari, anasema na Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie, makabila wakusujudiwe. Uwe bwana wa ndugu zako. Hapa anza kushika, uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, atakaye kubariki na abarikiwe. Mstari unaofuata, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka kuwinda kwake. Haya, kuanzia hapa sasa, pay attention. Code iko hapa. Mstari unaofuata, everybody 1 2 4.
Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye.
Ehe.
Akamwambia baba yake, Babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
Ehe. Mstari anasema Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, firstborn. Mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wa kwanza huyu, lakini firstborn jinga. Na ndio maana sio kila baraka inaenda kwa watu wenye akili. Anasema mimi ni mwanao nani? Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Isaka akatetemeka tetemeko kuu, akasema, ni nani yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nimembariki. Naam, naye atabarikiwa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa. Kwa nini? Amepoteza nafasi. Lakini tukirudi mistari ya nyuma, pamoja na kwamba tutasema alidanganya, lakini tunajua ya kwamba huyu mtu hakujali nafasi aliyonayo, na alipokuwa na njaa aliuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo tatizo sio Yakobo, tatizo sio mama, tatizo la Esau kupoteza nafasi ni yeye hakujali nafasi, hakusimama kwenye nafasi. So Mungu huwa hawareplace watu kwa sababu anawakomoa, ni kwa sababu hawakusimama kwenye nafasi. Ninakuombea Mungu akupe urejesho wa nafasi mahali ambapo haukusimama kwenye nafasi. Kuna mambo yametokea sio kwa sababu ya adui zako, sio kwa sababu ya watu, ni wewe haukusimama, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza, anatakiwa atunze, anatakiwa asimame, lakini anasema nipe tu hayo mawindo, mimi uzaliwa wa kwanza ni kitu gani ikiwa ni njaa? Yani maana yake amechagua kusave tatizo temporary, lakini akatoa kitu permanent kwa sababu hakujali. Tutapataje kupona tusipofanya? Tusipojali. Mungu akikupa nafasi ya kutumika, jali. Usipojali, Mungu atainua mtu mwingine, na akiinua mtu mwingine badala yako. Unajua kuna mtu kuinuka baada yako na kuna mtu kuinuka badala yako. Anasema akamuinua Daudi badala ya Sauli. Yaani mtu akiinuka badala yako utajua na roho itakuuma. God have mercy. Mungu fanya rehema, mtu asiinuke badala yangu, mtu asiinuke badala yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu na akurehemu, mtu asiinuke badala yako kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kama unapokea sema amen. Anasema Yakobo aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa kwa uchungu. Nao neno la kulishika sasa ni hili hapa, akalia kilio kikubwa kwa uchungu. Pigia Biblia mstari hapo kama Biblia ni ya kwako. Kwa uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi, na mimi, na mimi, babangu. Sasa akasema, nduguyo amekuja kwa hila, amechukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana yake, kumbuka amesema amekuja kwa hila, kwa sababu Yakobo ni mtu mwenye nini? Mwenye hila. Ndio maana baba anaunganisha jina na tukio, anasema ndio maana yule dogo ni Yakobo, hakuitwa Yakobo kwa haki. Huwa unapasoma hapo haraka, ndio maana hujaelewa. Hakuitwa kwa haki, anasema maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi, akachukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Ona sasa, anasema Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, na kwa nafaka na mvinyo nitamtegemeza. Anasema, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu baba yangu, nibariki na mimi, na mimi baba yangu. Esau akapaza sauti akalia sana, lakini hii kitu sio Yakobo wala sio mama, ni yeye aliuza. Ukiachana na unabii, pengine ule unabii ulishajua ya kwamba hili jamaa litauza. Twende, anasema kitu gani? Akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbinguni utokao juu. Anasema kwa upanga wako wewe utaishi, na wewe utamtumikia ndugu yako, na itakuwa Utakapoponyoka utalivunja kongwa katika shingo yako. Niwekee tafsiri ya neno hapa usiponishika. Anasema tafsiri ya neno, my God. Namaliza hapa, tunaenda tunaomba Mungu. Tafsiri ya neno, utaishi kwa upanga nawe utamtumikia ndugu yako, lakini utakapokuwa umejikomboa utaitupa nira yake shingoni mwako. Utakapokuwa umejikomboa na nini? Utakapokuwa umejikomboa na uchungu alichokufanyia ndugu yako. Tuanze tena. Tuanze tena. Kwa hiyo anasema baraka pekee niliyobakiwa nayo kwa ajili yako ni siku utakapopona uchungu. Turudi tena. 1, 2, 3, tusome wote. Nataka kuna kitu ukione. 1, 2, 3, everybody read.
Utaishi kwa upanga, nawe utamtumikia ndugu yako. Lakini wakati utakapokuwa umejikomboa, utatupa nira yake kutoka shingoni mwako.
Soma tena.
Utaishi kwa upanga, nawe utamtumikia ndugu yako, lakini wakati utakapokuwa umejikomboa, utatupa nira yake kutoka shingoni mwako.
Lakini utakapokuwa umejikomboa nao. Sasa utaona anasema hivi, utakapokuwa umejikomboa utatupa nira yake. Nira yake nani? Yakobo. Maana yake mwenye uchungu anaongozwa na mtu anayemuonea, na ndio maana mtu kama ana uwezo wa kuja mbele za Bwana na akaharibu ibada yako, akasema nilikuwa na mood mpaka alipoingia yule, then that person has to be very powerful kwenye maisha yako. Yani unasema mimi toka niliamka tu vizuri, ila nilipokutana naye mood yangu yote ilitoka. Maana yake anayeongoza hali yako itakavyokuwa sio wewe, sio Mungu, ni mtu. Yani kama kuna mtu akitokea anaweza kasababisha usiombe, kuna nira yake umefungiwa, na yeye ndio ambaye anaamua unakoenda. Unaelewa maana ya nira? Ni kitu ambacho ng'ombe wawili wanafungwa ili waende direction moja. Manake kama moyoni mwako una mtu anaweza ukaona simu yake na akaharibu siku yako, kuna nira umefungiwa kwenye shingo yako na huyo mtu. Siku ambayo urejesho utakuwa halisi ni siku utakapojikomboa na kutoa nira yake shingoni mwako. Nira yake shingoni mwako. Maana yake siku ambayo kilichofanyika hakitakuwa kitu, na utakapomuona itakuwa ni kama hakuna kilichotokea, hapo umepata neema ya now. Andiko la mwisho ni kupeleke kuomba. Nenda mstari wa sura ya 30 kitabu hicho cha Mwanzo. Sura ya 30 kitabu cha Mwanzo, kuanzia ule mstari wa kwanza pale. Nataka uone. Oh my God. Anasema sura ya 30 kitabu cha Mwanzo, kuanzia mstari wa, twende kuanzia mstari wa 11. Kuna maandiko hapa nataka uyaone. Kuanzia mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11, sura ya 30. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Amesema mwenyewe, amesema.
Haleluya, nitaishi nikitazama.
Sura ya 32 kuanzia mstari wa 3 anasema, basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele ya Esau ndugu yake mpaka ile nchi ya nyika Edomu, akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau. Nao hapa ni baada ya miaka mingi kupita, baada ya hilo saga kutokea. Finally Yakobo anataka kurudi. Ona mstari unaofuata. Kumbuka kule baba alimbariki, Yakobo na akamwambia tu, ndugu yangu, wewe utaishi kwa upanga, lakini kuna kitu kitakutokea siku utakapojifungua kwenye nira ya uchungu. Ona mstari unaofuata anasema na mimi nina ng'ombe na punda na kondoo. Sasa huyu ni Yakobo anaenda kukutana na Esau. Ona ujumbe anaomtumia Esau, anaanza kumtumia ujumbe wa vitu ambavyo anadhani Yakobo Esau hakuvipata kwa sababu yake, ambavyo ni nini? Ni ng'ombe, ni punda, kondoo na watumwa na vijakazi. Nami nitapeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakasema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki, watu wote na watu 400 na watu 400 wako pamoja naye. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ndipo Yakobo akaogopa. Sasa mtu anakuja na watu wangapi? Sasa watu, kumbuka katika Biblia mtu ambaye ana watu 400, haya sio makempu au ni baraka. Anasema akaogopa na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia, wakawa matuo mawili. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akaja akasema akija Esau kwa kundi la kwanza akilipiga kundi lililosalia. Kwa hiyo aliwagawa makundi manne in case vita inatokea, wakipigwa wa kwanza wabaki wawili, wakipigwa wa pili wabaki watatu, wakipigwa watatu kundi la nne libaki. Kwa sababu gani? Anakumbuka namna walivyoachana. Mstari unaofuata, mstari wa 9, anasema Yakobo akasema, e Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu wa baba yangu Isaka, na Bwana anasema, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mstari unaofuata, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli uliomfanyia mtumwa wako, maana nilivuka mto huu wa Jordani nikiwa na fimbo tu, bali sasa nimevuka nikiwa na matuo mawili. Mstari unaofuata, uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu nani? Esau, maana mimi namuogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Mstari unaofuata, naye alisema hakika nitamtendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari utakaohesabiwa kwa wingi. Mstari unaofuata, everybody soma. Akakaa usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa nao Esau alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye. Haya, soma kila mmoja.
Mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahali 10, punda wake 20 na wana wao 10.
Ehe. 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 Mstari unaofuata, akawatia mikononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake, naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu mkaende nafasi katikati ya kundi kwa kundi.
Akawatia mkononi mwao.
Mstari unaofuata anasema kitu gani?
Akamwagiza yule wa kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe u wa nani?
Ehe.
Unakwenda wapi? Tena ni wa nani hawa walio mbele yako?
Ehe.
Basi useme, ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau.
Ehe.
Na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu.
Twende mstari wa 20. Twende mstari wa 20 tusome haraka. Anasema tena, semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu. Twende mstari wa 22. Twende mstari wa 22. Ehe. Basi akaondoka usiku ule akatwaa wake za wake wawili na 10 na kivuko cha Yakobo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Ehe. Akatoa akawavusha mto na vyote alivyokuwa navyo. Tusome anasema kitu gani?
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Haya, sasa mpaka hapa tumeshaelewa katika safari ya kumsubiri nani? Esau. Hapa tunajua alikuja akabadilishwa jina na yeye akabadilishwa jina. Twende 33:1 tumalizie hapo. 33:1 anasema Yakobo akainua macho yake akaona, tazama Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili na wanao, akawaleta hao vijakazi na wao mbele yao, na Lea na wanawe yao na Raheli na Yusufu yule wa mwisho. Anasema akapita mwenyewe mbele yao, akainama nchi mara 7 hata alipomkaribia. Yani maana yake alikuwa na sujudu, anaenda, anajua, yani anamjua, kwa sababu kumbuka Esau ni mwindaji, na toka wameachana hasira ya kwanza, ukisoma kule mistari, Esau alisema mimi nitamuua huyu. Kwa hiyo akasujudu mara 7 kwa ndugu yake. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari wa 4, Esau akaja mbio now, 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 now.
Here's my point. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia, akamwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Walipolia Esau, mstari unaofuata anasema kitu gani? Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto. Esau akauliza, ni nani hao walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto wangu Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake. Ona, Yakobo amekuwa humble. Si amebadilishwa jina 32 pale. Ni mtu mwingine kwa neema yake, ila pia anaogopa kifo. Sema haleluya. Mstari unaofuata, ndipo wale vijakazi na wanao nao wakakaribia, wakafanyaje? Wakainama, aliwapanga. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama, baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakafanyaje? Wakainama. Mstari unaofuata akasema, kundi hili lote nililokukuta maana yake nini? Na huyo anayeuliza ni nani? Esau. Soma 1 2 3.
Akasema, kundi hili lote nililokuta maana yake ni nini?
Akasema
Akasema, kunipatia kibali machoni pa bwana wangu.
Mstari unaofuata Esau akasema, ninayo tele ndugu yangu, ulivyo navyo na yawe yako. Ona mstari unaofuata, Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali upokee zawadi yangu mikononi mwako. Iwapo nimeona uso wako ni kama kuona uso wa Mungu, ukipendezwa nami. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Pokea tafadhali mbaraka wangu nilioleta, kwa sababu Mungu amenineemesha, kwa sababu ninavyo hivi. Akamshurutisha tena, naye akapokea. Kisha Esau akamwambia, twende zetu tusafiri, nitakutangulia. Anasema akamjibu, bwana wangu anajua kwamba anao watoto wachanga. Akaeleza mambo mengi, usiende huko, lakini rudisha mstari wa 12, akaeleza mambo mengi. Mwisho wa siku mtu na kaka yake wakakutana, lakini wakati amepeleka ng'ombe 100 na kitu, sijui au mbuzi 100 na kitu na ngamia, akidhani anampelekea mtu ili kwa sababu ya laana hakupata ile baraka, hakuwa na kitu. Esau anamjibu, anamwambia kiesa, akamwambia nirudishe mstari wa 11, kuna kitu anachokitambia. Akamwambia kundi lote la nini, maana yake nini? Akasema ni kupata kibali machoni pa bwana wangu. Akasema mstari wa 9, thank you. Esau akasemaje? Ninavyo tele ndugu yangu, ulivyo navyo na vio vya kwako. Mstari wa 10, ona wa 10 anasema hiyo, akapeleka. Mstari wa 11, kuna kitu nataka ukione. Pokea tafadhali mbaraka wangu kwa sababu Mungu amenineemesha. Kwa sababu hiyo anasema pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha, kwa sababu ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha tena naye kwa hiyo hakupokea kwa sababu ya uhitaji, alipokea kwa sababu ameshurutishwa, ila ameshasema ninayo tele. Ni nini kilichompa tele? Mpaka hapo unaelewa huyu si mtu mwenye uchungu, kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye uchungu, kutano la kwanza walilokutano lilikuwa ni vita, lakini amemkuta akamkumbatia, akambusu, wakalia. So Yakobo amebarikiwa lini? Siku ambayo alimsamehe Yakobo Esau, hata kama hajaonana naye. Mabibi na mabwana, na hili ndilo neno la Bwana. So jambo moja tu, kuna watu hujawaachilia. Kwa hiyo hautakuwa na tele, hautakuwa na vitu ambavyo Mungu anataka uwe mpaka umerejeshwa kwenye nafasi. Let the church say amen. Agnes, let the church.
Oh, let the church say amen. Let the church
Huu umekuwa mimba kubwa sana siku ya leo kwenye moyo wangu. Kuna mtu umeomba maombi yote uliyoomba, lakini kama kuna hatua upigi, kuna mahali ni kama hauendi, na unajiuliza why am I doing everything right, lakini kuna namna sioni mpenyo. Roho Mtakatifu amenituma leo na neno hili ya kwamba urejesho wako upo kwenye kupona uchungu. Wakati ambapo Esau amemkumbatia Yakobo, it was a sign ya kwamba ndugu yangu, sina kitu na wewe tena. Na anamwambia ninavyo tele. Manake Mungu sio kwamba alishanibarikia, alinibarikia lini? Siku niliyo. Kumbuka baba alimwambia nini Esau? Akamwambia siku utakapojiponyoa utaondolewa kwenye nira. Siku utakapokomboka kule. Baba alimwambia baba hauna baraka nyingine. Akamwambia kuna mambo yatakufuata, lakini siku ambayo utatoka kwenye uchungu, siku hiyo ndio baraka niliyotaka kubariki. Manake baraka nilionayo ni wewe kutoka kwenye uchungu na kuanza kutembea kwenye kibali cha Bwana. Na hiyo siku ambayo Bwana anakutoa kwenye uchungu si ni leo, ambayo ndio Bwana anakwenda kukutana na maisha yako. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, siku yangu ni leo.
Siku yangu
Sema e Bwana Yesu, saa ni sasa.
Bwana Yesu, saa
Washa maiki, sema e Bwana Yesu, saa ni sasa na siku ni leo.
Bwana Yesu, saa ni sasa na siku ni leo.
Katika jina la Yesu napokea neema ya kuondoka katika maumivu na uchungu.
Katika jina la Yesu napokea neema ya kuondoka katika na uchungu.
Napokea neema ya kuishwa nafsi yangu, ya kurejeshwa katika nafsi yangu.
Napokea neema ya kuuisha nafsi yangu, ya kurejesha kila eneo ambalo limenifunga, nisipokee kibali cha kiungu katika jina la Yesu.
Kila eneo ambalo limenifunga nisipokee kibali cha kiungu katika jina la Yesu. Kila eneo ambalo limenifunga nisipokee neema ya kiungu kwa jina la Yesu.
Kila eneo ambalo limenifunga nisipokee neema ya kiungu kwa jina la Yesu.
Leo ninatoka kwenye shimo la uchungu.
Leo ninatoka kwenye shimo la uchungu.
Sema leo kwa jina la Yesu, kila shimo lililonishika ninatoka kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, kila shimo lililonifunga ninatoka kwa jina la Yesu.
Sema leo, leo ninatoka kwa jina la Yesu.
Leo, leo ninatoka kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mfungwa wa gereza la uchungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mfungwa wa gereza la uchungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninapokea uhuru wangu kutoka kwenye mambo yaliyoniumiza kwa jina la Yesu.
Ninapokea uhuru wangu kutoka kwenye mambo yaliyoniumiza kwa jina la Yesu.
Pray that prayer in the name of Jesus.
Ninapokea neema ya kutoka kwenye gereza, kwenye mambo yaliyonifunga kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana Yesu, kwenye kila kilichowahi kunishika ambacho bado nimekishikilia, ambacho bado nimekishikilia, rakopa yadabo jetepokopa mandakapokopa karabo.
Katika jina la Yesu ninapokea neema ya kutoka kwenye gereza ya mambo yaliyonifunga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninapokea neema kwa jina la Yesu.
Kuna watu waliaumiza maisha yangu, kuna watu waliniweka chini, walinikandamiza katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu waliniweka chini, walinikandamiza kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu kuna watu walinitoa kwenye nafasi.
Rapokopa. Kuna watu walinitoa kwenye nafasi. Rapokopa jedekepo mandagadapagaraba shadakapo repokopa shatakapo mandapokopa mandapokopa bababa
Ramashanda rabosiata rekatarabasika marabashenderebosiata rikatarabashanda rabosika marabaseketeriandarabasika.
manda pokoparia jeteke pokopa namokopa.
Katika jina la Yesu, rikatarabasiata, katika jina la Yesu, marabasiataya, rekatarabasika, rekosiataya ndarabasika, marabasiata, rekatarabasika, marabashenderebosiata, rikatarabasiataya, rekoseketeriandarabosika, marabaseketeriamande, rikatarabasiataya, rekosiataya ndarabasika, marabasiataya, rekatarabasikata, mayandarabosika, rikatarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rikatarabasiataya, rekatarabasika.
Ninajitoa katika kila gereza ambalo nimekaa kwa ajili ya uchungu ulioko ndani yangu. Repokopa shendekepokopa mandagadabo rekopakaraba jedegedeba mandakatapokopa rekopakabokosia shadapokopa mandagapokopa shetekepo katika jina la Yesu. Pray, pray, pray somebody. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu ninachomoka kwenye uchungu, ninachomoka kwenye kifungo cha uchungu, ninachomoka kwa jina la Yesu. Reposia mandagapo rekotekepo shele baba yaraba kanda bokopakadaba anda pokopakaria shada pokopa reketekeposika mandagapokopa rekopa yadabo shedededeba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninachomoka kwenye kifungo, ninatoka kwenye kifungo kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye kifungo. Rekatarabasiataya, rekatarabasika, ninatoka kwenye kifungo, kifungo cha uchungu. Rekatarabasiataya, rekatarabasika, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu.
Pray, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka kwenye hilo gereza.
Rekatarabasiataya, rekatarabasika, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu kwenye kifungo cha uchungu kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu.
Rekatarabasiata, rekatarabasika, ninatoka kwa jina la Yesu.
Mashete pakadabos katika jina la Yesu Kristo. Now, hauwezi ukapona uchungu ndani yako usipoiruhusu furaha ya Bwana iwe nguvu yako. Yaani ni kitu ambacho haukiponi kwa effort, kwa sababu ni kitu ambacho kiko juu ya uwezo wa hisia zako, Lakini unaporuhusu furaha ya Bwana iwe nguvu yako, ile furaha ya Bwana inaenda ndani, inafika mahali ambapo panalea ya maumivu. Kwa sababu furaha inayotajwa hapa sio happiness, hii inayotajwa hapa ni joy. Na nimekuambia happiness ni matokeo ya happenings, lakini joy ni matokeo ya kitu unachokijua ndani. Kwa hiyo hii furaha haitokani na uliofanyiwa, hii furaha inatokana na kilichoko ndani yako. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu, ninapokea furaha ya Bwana.
Kwa jina la Yesu ninapokea furaha ya Bwana.
Sema kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninapokea furaha ya Bwana, ikaujaze moyo wangu, ikaujaze moyo wangu.
Kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninapokea furaha ya Bwana. Ikaujaze moyo wangu, ikaujaze moyo wangu.
Furaha ya Bwana ikawe nguvu yangu kwa jina la Yesu.
Furaha ya Bwana ikawe nguvu yangu. Kwa jina la Yesu imeandikwa, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu.
Imeandikwa, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Ninapokea furaha ya Bwana.
Ninapokea furaha ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana.
Katika jina la Yesu ninapokea furaha ya Bwana, ninapokea furaha ya Bwana,
Katika atmosfia hii ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa jina la Yesu. Katika atmosfia hii Roho wa Bwana atashuka juu yako.
ninapokea.
Kuna watu wataanza kunena kwa lugha rapokopa pandabagadabo. Ninaachilia furaha ya Bwana, ninaachilia furaha ya Bwana, ninaachilia furaha ya Bwana kwako. The joy of the Holy Ghost, the joy of the Holy Ghost, the joy of the Holy Ghost. Receive it, receive it, receive it. Shetepokopa. Pokea kicheko tena, pokea kicheko tena, pokea kicheko cha Mungu, pokea kicheko cha Roho Mtakatifu ndani yako. Receive joy, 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 joy. Shalom, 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 shalom. Rapokopa manda pokopa jedege pokopa. May that peace that surpass all understanding, ile amani ya Bwana ipitayo fahamu za wanadamu, amani ya Bwana ipitayo fahamu. Pokea hiyo furaha, pokea hiyo furaha. Shanda pokopa rekoteposia manda pokopa karapo shedege pokopa rapokopa. Badala ya roho nzito unapokea furaha, badala ya uchungu unapokea vazi la sifa, badala ya kilio unapokea shangwe. Rapokopa. Tena kutoka kwao zitasikika sauti za wao wachangamkao. Kutoka kwako pokea kuchangamka, pokea redeposhia manda pokopa shenemokopa nemokosia monita rikopakata shederepokopa zadapokoparia jadagabagadaba shandapokopa rekopasia hayanapokopa kadapo. Let the joy of the Holy Ghost be your strength. Let the joy of the Holy Ghost. Pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko, pokea kicheko. Haleluya! Pokea kicheko, pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha. Jedeke pokopa mandagadabobo shede baba yadabo mandakaria shetekepo ayanapokopa kadabobo shanda pokopa mandakatapo shetekepoko manda pokopapa manda pokopa kadabosia. Nirejeshe, come on, furaha ya wokovu, come on. Tena mwambie Bwana, nijaze, nijaze. Nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Everybody, ninaona shenda poko pakaria. Yesu nirejeshe. Baba, Baba. Tena mwambie Bwana, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nijaze.
Furaha yako, come on. Nirejeshe furaha ya wokovu, come on. My God. Tena mwambie Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu, nirejeshe. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa, haleluya. Mpe Bwana utukufu, haleluya. Mpe Bwana mashangilio, haleluya. Mpe Bwana utukufu, haleluya. Hiyo ni dalili ya uponyaji kwako, haleluya. Bwana amekutoa kwenye gereza la uchungu, umetoka kwenye gereza la uchungu, umetoka kwenye gereza la uchungu, umetoka, haleluya. Shanda boko pakara boko. Ombi la mwisho Roho Mtakatifu ameliweka roho ya ndani mwangu. Mwambie Bwana, nirejeshe kasi. You see, uchungu unachokifanya unapunguza mwendo. Kwenye Isaya 38 mstari wa 9 anaandika, Isaya 38 mstari wa 9, simama tu pale ulipo, anasema haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Mstari wa 15, ona mstari wa 15 anasema, nalisema, okay, niseme nini? Yeye amesema nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Alafu ona anasema kitu gani? Anasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo kumbe uchungu unamfanya mtu kwenda polepole. Hezekia anakiri kule mstari wa 10 anasema yeye mwenyewe amefanya, ni mtu anayelalamika. Alafu matokeo ya kulalamika mstari wa 15 ndio anasema nitakwenda polepole miaka. Kuna mambo hayasogei. Kwa hiyo uchungu unachokifanya unamfunga mtu nira, na nira nimekwambia inaamua yule kiongozi wa ile nira anaenda wapi. Kwa hiyo inawezekana hauna hatua kwa sababu ya uchungu. Ndio maana anasema nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wangu, kwa sababu jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe umesikia neno hili, Bwana si akakurejeshe kasi yako, Bwana akairejeshe miguu yako kwenye hatua zake, Bwana akakupe hatua zako tena. Asante Roho Mtakatifu, ninakuombea neno hili ya kwamba wewe kwa sababu umemgoja Bwana unapewa nguvu mpya. Imeandikwa, bali wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio hawatachoka, wataenda kwa miguu hawatazimia. Ninatangaza hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Pia Bwana Yesu, rejesha kasi yangu, rejesha kasi yangu, rejesha kasi yangu. Sitembei tena pole pole, sitaenda tena pole pole, sitaenda tena pole pole. Rekopakasia mandagadabokopa shendeke pokopa jendeke pokopa rikopakasikapa janabokopa.
Marabaseketeriandarabosika, rikatarabasiata, rekatarabasiataya, katika jina la Yesu, rekatarabasiataya, rekatarabasika, ninarejeshewa, ninarejeshewa mwendo, ninarejeshewa, rekatarabasiataya, ninarejeshewa, ninarejeshewa, ninarejeshewa mwendo, ninarejeshewa mwendo, rikatarabasiata, rimashandarabosika, kwa jina la Yesu, ninarejeshewa mwendo, ninarejeshewa mwendo, rikatarabasiata, marabasiataya, rekatarabasika, mayandarabosiata, rikatarabasika, marabasiataya, rekatarabasika, marabosiata, rikatarabasika, mayandarabosiataya, ninapokea mwendo, rikatarabasika, napokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, rikatarabasika,
Ninarejeshewa kasi, ninarejeshewa mwendo, ninarejeshewa hatua. Rekosia mandagadapo jetekepo mandakapo shendekepokoparia mandakata jadagada rekopa jadaboko rikopai mandaposhia shenedema repokos mandaboy shendemakai rikatapai shendemakai rikapakai shindapoko rikapakasia mandagadagadaga shendegepagadabo. Nimerejeshwa miguu yangu ipokee mwendo, ipokee mwendo, ipokee mwendo, ipokee mwendo. Pokea kasi, pokea kasi, pokea mwendo, pokea kasi, pokea mwendo, pokea mwendo. Ulipokwama, pokea hatua, pokea hatua. Usiende polepole, usiende polepole, usiende polepole.
katika jina la Yesu, rikatarabasika.
Divine speed, divine speed, divine speed, divine speed, divine speed. Rededeboche.
Yadapokoia mana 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 ma Iadakaria Sinamarikosia Isharidai kaidai Namo shende koria mai tai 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 mayende kesereba Shaya dapoko rekopakatapo shende pokopa. Ninasikia sauti ndani yangu, ninakurejeshea miaka, ninakurejeshea miaka, ninakurejeshea miaka, miaka iliyoibiwa, miaka iliyoibiwa, ninakurejeshea miaka iliyoliwa, miaka iliyochukuliwa, ninakurejeshea. Ninasikia neno ndani yangu, Bwana anakurejeshea miaka yako yote, miaka yako yote, wakati wako wote. Haleluya. Rekopakasia mandapokopa, unapokea hatua tena, unapokea hatua tena. Mahali ulikwama kihuduma, mahali ulikwama, unapokea mwendo, unapokea kasi. Napokopakatata rikoteke pokopaka mandagadapokopa. Tembea, nenda, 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 tembea, nenda, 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 ingia kwenye msimu mpya, nenda, ingia, tembea, nenda, ingia, tembea, nenda, ingia, tembea. Na kutuma nenda, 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 nenda, nenda kwa neno la Bwana. Bali wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa za tai, wataenda kwa miguu hawatachoka, watapiga mbio hawatachoka, wataenda kwa miguu hawatazimia. Maana yake unaenda utukufu hata utukufu, neema hata neema, vibali hata kibali. Kanda pokopa sheyata pokopa manda koria dapoko. Dakika moja kwa imani, mpe Yesu makofi kunena kwa lugha, maana imekuwa kwako, imekuwa kwako, haleluya, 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 haleluya. Shanabopoposheteke pakadaba. Umeongezewa mwendo katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kasi ya miguu yako imerejeshwa kwa jina la Yesu. Mayadaga. Roho Bwana ananiambia kukatai kai kunai kanaishi onania Maria sikabai. My God. Koya da bosheteke. Aya namakasika da bohi. Eya da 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 kosedebaya. Ina marikada koshitai. Koya da kabaya daga. Oh my God. Eya da boko sedeke. Kuna watu, kuna neema ya hatua. Kuna vitu umeviombea kwa muda mrefu, ni kama vilikuwa vitokei. Ninaona neema ya hatua, neema ya hatua, neema ya hatua. Anakupeleka utukufu hata utukufu mwingine, kibali hata kibali nyingine. Wasaidieni hao, neema hata neema. Kaya dapo, unavuka ule mstari uliocholewa, unavuka leo, unavuka leo. Ninaona kuna ndoa ya kimungu imezaliwa kwa sababu uchungu umetoka. Bwana amekufanya uonekane. Ninaona unaingia majira mapya. Ninaona watu wanamiliki. Ninaona watu wanarejeshwa kwenye nafasi. Ninaona watu wanarejeshwa kwenye huduma. Ninaona watu wanarejeshewa kwa sababu uchungu umeondoka, miguu yako imefunguliwa. Pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua, pokea hatua. Mana boshetekepa. Kana mashedeba. Hey.
Shaddai, kwa yale kwa yale ume, yes, kwa yale umefanya, kwa yale umefanya, umefanya, umetenda mengi Bwana, umetenda Bwana. Mpe Bwana makofi ya utukufu, haleluya.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.